Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania uweze kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu. Lakini wakati huu tuna nini? Ni Ukraine inadai kwamba haipo tayari kumaliza mzozo wa Ukraine hata baada ya kauli ya Papa Francis. Ukraine imesema haina ufahamu wa ujumbe wa amani unaohusisha Vatican kutatua mzozo wa Urusi. Rais Zelensky hajakubali majadiliano yoyote kama hayo kwa niaba ya Ukraine. Afisa wa Ukraine aliye karibu na ofisi ya rais alisema. Amesema kwamba ikiwa mazungumzo yanafanyika, yanafanyika bila sisi kujua au baraka zetu. Afisa huyo alipuuza jukumu lolote la upapa baada ya Papa Francis siku ya Jumapili kuwaambia waandishi wa habari kuwa Vatican ni sehemu ya misheni ya kumaliza vita nchini Ukraine. Misheni ya kumaliza vita Ukraine iko mbioni sasa, lakini bado haijaonekana hadharani, alisema Papa Francis baada ya safari ya siku 3 nchini Hungary. Inapokuwa hadharani nitaifichua, Papa aliongeza. Wiki iliyopita waziri mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal alikutana na Papa Francis huko Vatican na kusema alikuwa amejadili fomula ya zamani iliyotolewa na Zelensky na kumwalika Papa kutembelea Ukraine. Lakini pia Ukraine inaona kwamba pengine kile kinachotajwa na Vatican kwamba inataka kumaliza vita hivyo ni kwamba yenyewe haikupewa taarifa yoyote juu ya kumalizwa kwa vita hivyo. Hata hivyo, wakati huu Ukraine inaendelea na mapambano kuwaondosha wanajeshi wa Urusi katika eneo la Bakhmut ambalo kwa kiasi fulani Urusi imekalia kwa 90%. Jeshi la Ukraine limesema liko katika mapambano ya msimamo huku mapigano makali yakiendelea huko Bakhmut, na limeongeza kuwa limeweza kurudisha nyuma baadhi ya vikosi vya Urusi baada ya mashambulio kadhaa. Kwa hakika ninaweza kuthibitisha habari kwamba adui huko Bakhmut aliacha baadhi ya maeneo fulani baada ya baadhi ya mashambulizi yetu, Serhiy Cherevati, msemaji wa kundi la mashariki la wanajeshi wa Ukraine, alisema kupitia shirika la utangazaji la taifa. Kuna mapambano ya msimamo, Cherevati alisema, akieleza kuwa mstari wa mbele ulikuwa ukibadilika kila mara. Kuna wakati walikuwa wakitushambulia, lakini kuna wakati tulikuwa tukiwashambulia. Wakati mwingine adui ana mafanikio fulani baada ya makombora makubwa ya silaha na uharibifu wa miundombinu yetu, na wanaweza kusonga mbele, lakini tunashambulia na mara nyingi tunashinda nafasi zetu baada ya kuwasha moto kwa adui. Cherevati aliongeza kuwa kwa juhudi zake zote Urusi bado haijaweza kuteka kabisa mji wote wa mashariki katika eneo hilo la Bakhmut, na ingawa vitengo vya anga vya jeshi la Urusi viliimarisha nafasi huko Bakhmut, vikosi vya Wagner viliendelea kuwa vinafanya mashambulio, aliongeza. Hata hivyo, kutokana na hasara kubwa wameimarisha vitengo vya anga. Aidha, katika jitihada za kuikamata Bakhmut yote, tunaona pia kwamba adui anatumia wadukuzi kutoka vitengo maalum na hata huduma maalum kupambana na hayo. Wakati huu tunataka kuionyesha dunia kwamba Ukraine ina uwezo wa kupambana. Kama alivyosema rais wetu, hatuko tayari kumaliza vita hivi. Hatuko tayari kukaa meza moja na Warusi. Hata hivyo, Ukraine inaeleza hayo, lakini rais wa China aliwahi kufanya mazungumzo wiki iliyopita na Rais Volodymyr Zelensky kwamba vita katika nchi hiyo vinapaswa kumalizika. Kadhalika, wachambuzi wa mambo wanaona ni wakati sahihi wa kumalizika kwa vita hivyo kutokana na ukweli kwamba vita hivyo vimesababisha mdororo wa uchumi duniani kwa mataifa mengi ulimwenguni. Mataifa mengi hasa ya Ulaya ambayo yanatoa misaada katika mataifa mengine yaliyokuwa na uchumi mdogo, ikielezwa mfano wa Afrika na mataifa ya Asia, yamesababisha uchumi wao kuyumba kwa kiasi kikubwa baada ya kutumia fedha nyingi kuzipeleka huko nchini Ukraine na kutumia rasilimali kubwa kuyafadhili majeshi yao na yale ya Ukraine katika kupambana na Urusi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Dam Hussein.